Muhimu ayuha ahbabu fillah, kule kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kwa Mwenyezi Mungu atakuzidishia zile neema. Hasa anazuoni anasema kushukuru ile neema si tu kwa ulimi peke yake, mwanzo ianze kwenye moyo wako kwamba umejua hii neema yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpende huyo anayokupa hiyo neema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo sasa ndiyo umshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulimi wako. Amma bi ni'mati rabbika fahaddith, shukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Mola amenipa haya, Mola amenipa yale, na pia usiangalie yale huna, angalia yale unayo. Na tuna mengi, tusione matatizo kidogo, hichi kimepanda, kile kimepanda. Kuna neema zimekuzingira za ajabu ambazo hata huzijui. Ndiyo moja alikwenda kwa mwanachuoni, anamlilia, mimi shida kibao, mimi maskini, mimi sijui huyu Mola amenionea. Akaambia, mimi nikikuangalia hivi, lakini nakuona ni tajiri mkubwa ndugu yangu. Akaambia ni vipi? Akaambia, haya macho sasa ukapata thamani sasa hivi wewe laki mbili mbili yauze, utauza? Siuzi. Huyu ulimi unazungumza, kuna mwenzako maisha yake hakuzungumza. Huyu ulimi wewe kuuza 500,000 hutaweza kuzungumza, uko tayari? Siwezi. Haya miguu unakwenda utakapo bila petroli, bila hata kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari kila mguu mmoja 500,000, siuzi. Hizi kidneys mwenzako anakwenda dialysis masaa 4 yuwaka pale yotolewa mkojo na akachajiwa pesa zote hizo. Hizi kidneys ukatolewa laki tano tano, uko tayari? Siko tayari. Milioni 1 huyu moyo utolewe wakati mwingine. Hiyo roho yako, kuna mwenzako yatamani kwa hai ya msujudu Mwenyezi Mungu mara moja, wewe uko hai, uko tayari. Basi ambia kuna mengine, bongo lako, kuna mengine na mengine na mengine. Sema tu alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba umezingirwa na neema. Usiangalie zile kidogo ama matatizo kidogo, kuna mengi aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo wafaa umshukuru jalla jalaluhu.